Lulusuku tona esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Hujambo wasikilizaji na pia watazamaji wetu wa The JoFa Media. Nini tumekuandalia leo? Kwenye laini tumeungana na Bwana Jire Mulumba, mwenyekiti wa CMC MPP, ambaye ametupa maelezo chungu mzima kuhusu vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya umewawekea jemadari Janvier Karairi kama wanavyomuita na pia Kanali Tokolonga Salomo. Sikia maneno.
Bwana Jules Mulumba, wewe kama vile mmoja wa kundi lenye nguvu za upinzani ambayo kwa Kifaransa tunaita Dynamique de Resistance Patriote, unaweza kutuambia kuna majibu mliotoa kuhusiana na vikwazo vilivyotolewa na Umoja wa Ulaya dhidi ya Jenerali Buingo Karairi Janvier pia Kanali Salomo Tokolonga tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka wa 2023? Jaribu kutuangazia kuna nini?
Asante sana bwana mpasha habari, kama vile ulivyonena, mimi ni president wa chama CMC-FDP ambacho kinakuwa katika muungano huu wa wazalendo wala wa Resistance Patriot halisi hapa mashariki mwa nchi yetu. Sisi tulisikitishwa sana kuona kibarua hiki au kuona Umoja wa Ulaya na hapo nyuma hata Amerika USA iliweza nao kufuata hiyo njia, wakitoa decision ambazo zinawapiga marufuku hawa wa viongozi ambao umeweza kutaja, yani Jemedari Karairi Janvier Buingo na Colonel Salomo Tokolonga. Ilitukera sana sababu sisi tunapigania nchi ya mababu zetu, na sisi hatukuzaliwa waasi, hatukuzaliwa wa resistant, lakini resistance imejiweka ndani yetu sababu ya magumu magumu tunayoishi. Tukakumbuka kwamba hata mbele kwa miaka iliyopita wazungu hao walikuja wakatufanya wakoloni. Mbele ya ukoloni walifanya hiyo ambao wanasema trade négrière, yani uchuruzi haramu ya wa Afrika. Hata hapa nchini mwetu Kongo kulikuwa sehemu ambazo walikuwa wamewekwa watu wakiwapeleka huko Ulaya, Marekani, kuwachuuza kuwauza huko. Ilipita wakatupatia independence, hawakukubali sisi tujitawale, sababu yule ambaye aliweza kupigania uhuru wetu hayati Patrice Emery Lumumba, Mungu amlaze mahali pema peponi, walimuua kabla alikuwa hajatekeleza mpango huo wa kuweza kuturudishia independence yetu. Walikataa yeye awe rais, wakamweka hapo Kasavubu ili aongoze, japokuwa Lumumba ndiye alikuwa ameshindania kuwa rais, wakamfanya prime minister. Hawakupenda aweze kupana mapendekezo yake kwa ajili ya maendeleo ya Kongo na walimuua. Ni hapo umajimaji au resistance ilianza nchini mwetu Kongo, umajimaji wa kuchukua silaha ndio, lakini hapo mbele kulikuwa resistance ya Kimpa Vita, kulikuwa resistance ya Simon Kimbangu. Wale wote ni waliotutangulia katika resistance katika Kongo hii. Na hapo walipoua Lumumba hawakutumia gereza, walitumia masasi, walimchinja wakamchoma kwenye acid. Na hiyo ilitutuma sisi kujua kwamba inabidi tufanye resistance tukichukua silaha. Ni hapo ambapo Mulele alichukua silaha akaingia porini, akaanza kuwapiga na hao wakina Antoine Gizenga ambaye alifariki, Mungu ampokee. Wale wote walikuwa wa resistance wakipigania damu ya Lumumba ambayo ilikuwa imemwangika, wakipigania uhuru halisi wa Kongo, lakini hao watu hawakukubali. Nyuma ya hapo Laurent Kabila ambaye pia alikuwa Mai Mai kutoka kwa Lumumba, walienda kumtafuta porini kisha fanya miaka 30 ili asindikize mpango wao mbovu wa kuweza kubomoa Zaire wakipitia katika kile ambacho walikiita FDL. Hiyo sio mpango ilikuwa kugomboa Wakongomani, lakini ni mpango uliopangwa na hawa wazungu, na wakatafuta Rwanda ndiye iweze kusindikiza mpango huu. Lakini cha kushangaza, huu Laurent Kabila wakati alipofika Kinshasa na kuweza kujichukua utawala wao, hawakufurahia kuona yeye anawaambia nataka kulinda Kongo yangu, nataka kulinda Wakongomani, sababu mpango wa Rwanda ulikuwa kupora mali ya Kongo, kutua sisi Wakongomani Na kupeleka rasilimali yetu huko Ulaya kwa wale waliomtuma. Laurent Kabila alikataa, na alipokataa tunajua wote namna gani walimfanya, walimuua. Sio Kagame alimuua, lakini ni wazungu waliopatia technology, waliompatia uwezo wa kuweza kumuua Laurent Kabila wakitumia na wanajeshi wake, na hapo waliweka Joseph Kabila. Joseph Kabila kwa miaka 18 alituongoza chopi chopi. Tumepata RCD, tumepata CNDP, tumepata M23 ya kwanza, hii ya pili. Wakati huo huo hao wa Umoja wa Mataifa walikuwa wakiomba, au European Union wakiomba serikali la Kongo kuweza kuzungumza na hao waune kutoka Rwanda na kuwapenyeza katika institutions za Kongo. Ni hapo jeshi la Kongo limeingiliwa, ni hapo polisi la Kongo limeingiliwa, ni hapo government ya Kongo imeingiliwa, hata parliament, hata masociety kubwa kubwa za Kongo tuliingiliwa. Na ndio maana unaona kwa leo vita inakuja kwetu, hatuna uwezo wa kupigana na sababu wanaotupiganisha wanakuwa katikati yetu na watu wao. Na hiyo yote lakini sisi tunakuwa wa resistance wa majimaji kutokea kwa Mulele hata kwa AFDL tulipigana, hata kwa CNDP tulipigana. Ni hapo kulikuwa Pareco ambayo ilikuwa ikisimamiwa na La Fontaine na Mugabo na Ntasibanga hapa mashariki. Nyuma hapo M23 ilikuja, tulipigana nao, tulikuwa na vyama tofauti, tulipigana na hao. Na mapambano haya au vita hizi ambazo Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa wanatuletea kwetu kupitia nchi jirani za Kongo, imekuja kufanya mauaji ya watu karibia milioni 10, 12 na kuvuka, sababu mwaka 2003 ilikuwa milioni 6. Na hii haikutoka kwa Wakongomani sisi, ilitoka kwa ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo ilituma wataalamu wake kuweza kufanya ripoti hiyo. Lakini tangu hiyo siku Kagame ambaye amesemwa humo, Museveni ambaye anasema humo, maofisa kubwa wa Rwanda, wa Uganda na wa Kongo ambao wanasema humo, hakuna hata mmoja ambaye ule Umoja wa Mataifa uliwahi kuita, hata Umoja wa Europe muita kumwambia kuja kutuambia namna gani mlo wa Wakongomani. Ya kushangaza ni kwamba sisi ambao tumesimama kutetea nchi yetu, sisi ambao tumesimama kupigania nchi yetu, ndio wanatuweka majina sijui ya kibandia, sijui wa nini, sijui wa nini, na inafika wakati wanatukamatia hizo sanctions ya eti sisi tusitembee kwao. Hatuna haja ya kwenda kwao, sababu sisi wa zalendo halisi tunajua kwamba Kongo yetu ndio paradiso hapa duniani, Kongo yetu ndio paradiso hapa Afrika. Hatuna haja ya kwenda huko Ulaya, ingawa hata hawatutaki kwao. Watu wache tusifike kwao, nao wasifike kwetu, au watu wache tusifike kwao, waache tupiganie nchi yetu, sababu huko walitaka kufanya mzaha pia kwa Putin, wakamweletea vita kupitia Ukraine, wakikataa kutia makubaliano ambao walisaini Umoja wa Mataifa, yani hata Amerika waliweza kusaini makubaliano na URSS ya hapo awali, ndio Urusi wa sasa, ya kwamba hawatawavamia, ya kwamba NATO itakuwa mbali na Urusi, sababu walikuwa maadui, lakini wamejipenyeza hadi kufika kwa mlango ya Urusi, na hapo ndipo imeleta vita hapo Ukraine. Na katika vita hiyo Umoja wote wa Mataifa, yaani nchi kubwa kubwa zimeziweka pamoja nchi za magharibi kuweza kuleta michango ya pesa, ya silaha, ya wanajeshi kusaidia Ukraine kupigana na Urusi. Hata watoto wanashikwa, hata mipaka imefunga, mtu wa miaka chini ya 35 hawamkubali kutoka nje, wanamwambia pigania nchi yake. Sasa sisi tumefanya hivyo bila mtu kutuita, na inakuwa kutuambia eti sisi ni wabandia, sisi watuweke sanction.
Lakini Bwana Jules Mulumba, tungependa kujua kutoka kwako. Kadiri unavyoongelea wewe ni kwamba mnatoa majibu kutokana na vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya uliweka dhidi ya Bwana Bwingo Karahiri Janvier Jenerali, kama vile Kanali Solomon Tokolonga. Labda tungependa kujua au watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, au watu ni nani kabisa, ili waweze kulengwa na majina yao kuwekwa kwenye orodha ya wale wanaowekewa vikwazo.
Nitaanzia kwa Karairi Bwingo sababu yeye ni mzalendo halisi kama mimi, ni patriot. Yeye ni msimamizi wa kikundi APCLS, yani Alliance du Peuple pour un Congo Libre et Souverain. Ni kikundi mojawapo wa wazalendo halisi ambao tunapigana na huu ugaidi kutoka Rwanda na Uganda kunapita karibia miaka 20. Yeye alikuwa katikati ya wale waliokuwa waanzilishi wa Pareco hapa mwaka 2007 wakati CNDP ilikuwa imezalika.
Alipiganisha pia RCD na hata wakati AFDL ilipokuja ilimkuta yeye akiwa resistor. Yaani ni mkongwe na amekaribia miaka 60 kwa sasa, lakini karibia miaka 30 na kuvuka yeye alikuwa kwenye resistance hii. Na amewekwa vikwazo sababu gani? Sababu alitafutwa ili atumikie hizo nchi za Ulaya akipitia Rwanda kama vile wanatumikishwa Wakongomani wengi, lakini alikataa, akatupilia takataka kabisa hayo mambo ambayo walitaka wamuingize ndani. Tokolonga Salomo, yeye ni kanali kwenye government ya Congo akisimamia regiment, na yeye ni mzalendo kama sisi, na aliingia kwenye jeshi akitoka kwa uzalendo kama sisi, na ndio maana hata kwa jeshi ambapo anakuwa jeshi la Kongo likiwa limeingiliwa, yeye anajikaza kufanya tofauti na wale wengine ambao wale waliweza kupewa pesa ili waharibu nchi yetu ya Kongo. Na chanzo kikubwa ni kwamba sisi wazalendo halisi tuliitisha hapo Pinga mkutano ambao nilisema hapo juu kwa mwezi wa 5 mwaka 2012, na tukasema hatuwezi kufanya mkutano huu sisi wenyewe, ilibidi tualike mtu mmoja wa serikali au hapo. Ndipo Kolonga aliyekuwa akisimamia operation katika Masisi na sehemu moja ya Rutshuru na Walikale aliko hapo ili wasiseme eti sisi tuna mpango dhidi ya nchi yetu. Akakuwa pale kama mshahidi. Wazungu waliposikia hivyo ndio walimuweka kwenye orodha hiyo ya blacklist ya kwao. Sio kwamba alibaka, sio kwamba aliua, sio kwamba alifanya chochote, lakini alisindikiza amani kurudi Masisi, kurudi Rutshuru. Isingekuwa M23 ambayo inasababisha usalama mdogo hapo, lakini kwa Pinga Masisi leo usalama ulikuwa umerudi. Mapambano kati yetu na Guido, mapambano kati ya Guido na APCLS, mapambano kati ya Guido na ANCDH ilikuwa imekwisha kupitia hiyo mkataba ambao tulisaini Pinga. Na hiyo ndio inakera hawa wazungu wa Umoja wa Mataifa na Amerika.
Ikumbushwa kwamba yale yaliyokera umoja huu wa Ulaya na Amerika ni kwamba sisi tuliketi hapo Pinga tarehe 7 hadi tarehe 9 za mwezi wa 5 wa mwaka 2022 tukizungumza kama Wakongomani, sababu gani uvamizi unaendelea na nini tunaweza kufanya. Tulisaini hapo mkataba katika yetu ya kusema eti sisi Wakongomani kwa Wakongomani hatuna haja ya kupigana tena sisi kwa sisi, na hatuna haja sisi kama vikundi vya wazalendo halisi kupigana na wananchi wa Kongo. Ni hapo tuliweza kutoa declaration hii ambayo iliwakera. Sasa ingawa wao wanatafuta amani kwenye nchi yetu ya Kongo, sababu gani wanakerwa na sisi kuikaa pamoja na kuweza kuzungumzia amani? Sababu gani wanakerwa na kuona sisi Wakongomani tunajiunga pamoja na kupiganisha unyanyasaji wa nchi yetu na kutoka Rwanda na Uganda? Wao nchi zao wanakuwa na local defense, wanakuwa na self force. Hapa Amerika, hapa Ukraine kuna Forward Guard Frontier, hapa Rwanda hata wanajeshi wanaotolewa kwa FDLR na MONUSCO wanapelekwa sehemu wanapoita Mutobo, wanafanya hapo miezi 3, wanafunzwa, kisha wanawarudisha kwenye jeshi katika reserve force. Museveni hapo anakuwa na local defense ya wanajeshi karibia 20,000. Sababu gani wao hawataki sisi tufanye yale ambao wanafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa ajili ya amani na usalama nchini mwetu? Inaonekana waziwazi ya kwamba wao wana njama mbaya dhidi ya Kongo, ndio tumesababisha njama hii isiwezekane. Ndio maana wanaendelea kutuchafua, kuandika vibarua dhidi yetu, ijapokuwa sisi hatujaenda Amerika, ijapokuwa sisi hatujaenda huko Ulaya kuwafanyia hiyo wanaita terrorism, tunapigania ndio hiyo nchi yetu. Mpasha habari ni kumbusha kwamba ingawa walisindikiza Laurent Kabila kuja kupiganisha Mobutu sababu alikuwa dikteta, wao ndio walimsindikiza Museveni kuchukua utawala Uganda mwaka 1986, ambapo alikamata utawala kisha kupigana miaka karibia 6 au 8 hivi kwenye pori. Ni wao walimsindikiza Kagame. Lakini kwa leo wewe watazama vizuri Afrika, hizo nchi ambazo zinakuwa na udikteta tofauti na Kongo ambapo tumekwisha kufanya uchaguzi, wao ndio wanasimamia hizo nchi. Rwanda, Kagame amekwisha kufanya miaka karibia 30 kwa utawala tangia mwaka 1994. Museveni amekwisha kufanya miaka 37 kwa utawala tangu 1986. Hapa pembeni ya Kongo hapo kwenye Kongo Brazzaville, Sassou Nguesso iko pale kwa miaka ngapi? Huko Afrika ya West ambapo wanajeshi wamefanya makudeta, warais wangapi ambao wamekaa kwa kiti zaidi ya miaka 40? Tumeona familia ya Bongo pale Gabon, tunaona hapo nani hapo Cameroon, tumeona huko. Yaani wao ingawa unawatumikia, ukinyanyasa taifa lako, wakipora mali yako, wanataka udumu kwa utawala. Lakini ingawa unakuja na mawazo mazuri kama yale ya Lumumba, kama yale ya Thomas Sankara, kama yale ya Magufuli, kama yale ya Nkurunziza, kama yale ya wao, kama yale ya rais wa Afrika Kusini Mandela, wao wanakuweka vikwazo, wanakuita sijui kama nani, wakiacha wale ambao ni wabeberu, wale ambao ni waterrorist haki haki, ambao ni wadikteta, waendelee kuwaporea mali ya Afrika. Ndio hapo sisi tumekataa hii, na tunawaambia kwamba ingawa wanataka tuishi amani katika Afrika, katika Kongo, katika dunia mzima, waache hiyo siasa mbaya ya kusema eti wao wanatetea haki za binadamu japokuwa wao ndio wanaziharibu. Waache kusema eti kunakuwa minorities katika Afrika, sababu sisi tunajuana kama Waafrika. Minority katika nchi yetu ya Kongo ni wengine ambao hawasemi. Tunakuwa kwa mfano tunaona kabila ambazo Kongo unaweza kuzipata kwa tarafa moja tu. Unaweza kuwakuta Wahunde ni katika Masisi na Bwito, Wanyango unawapata tu Walikale, Watembo unawapata Walikale na Masisi, lakini wao wanakamata eti kunakuwa Watusi eti Wanyamulenge. Wale ni Waafrika kama sisi, waache kuwaita minorities sababu sio wao. Wao wanakuwa kwenye kabila kubwa na wao wanadhibiti manchi kama vile Rwanda, kama vile Uganda, kama vile Eritrea, kama vile hata Somalia. Wao ndio wanakuwa wanapigana wakiwa kwenye Tigray. Yaani sio minority, na waache kuwatetea vibaya, sababu sisi tuliishi nao vizuri, hatukuana, hatukuchinjana kabla wao hawajatuletea huu mzozo ambao umeanza au mwakani 1986 hapo Museveni alipokamata utawala Uganda. Tunataka amani Afrika na tuna uwezo.
Bwana Jules Mulumba, wewe unazungumzia kwamba au wazungu au nchi za magharibi kama vile nchi za Ulaya ziliweza kuwatumikisha baadhi ya marais, ukizungumzia Rwanda, Uganda na vile vile kuna wale marais ambao tayari wamekwisha kutangulia. Unaamini kwamba wale ambao waliuawa ni wale ambao walikuwa na mila na utamaduni wa kizalendo na ndo wakapingana na matakwa yao ikapelekea hao wababe kuweza kuwaua, na wale ambao wangali bado hivi sasa madarakani na wanaendelea kuwa na uongozi wa kimla ni watu ambao wanashikilia na kutekeleza matakwa yao.
Nina uthibitisho kwa yale ninayozungumza, sababu hata wewe ni Mwafrika kama mimi, unaweza kuniambia namna gani wale wote ambao wametamka mambo ambayo hayakubaliani na yale matakwa ya wazungu waliuawa. Nimemzungumzia Nelson Mandela ambaye alipiganisha apartheid, lakini walimuweka kwenye list noir, walimu blacklist hao hao wazungu eti ni terrorist hadi wakati alipokufa. Lakini cha kushangaza tena wao ndio walienda kumpatia shukrani, sababu yeye hakulipiza kisasi kwa wazungu. Na kuzungumzia Thomas Sankara, sisi wote tunajua vile alikufa na wakaweka pale beberu wao. Na kuzungumzia Gaddafi, alikuwa dikteta lakini ambaye alileta usalama na amani na maendeleo Libya. Leo amekufa, Libya iko wapi? Na kuzungumzia Nkurunziza na Magufuli ambao walikataa wakasema eti sisi corona hatuikubali kwetu, lakini walifariki wakifuatana. Hiyo ni mfano kidogo na pana. Lakini wale ambao wamekubaliana na wazungu kupora mali yetu, kutuua, kunyanyasa raia wao, kama vile Kagame, kama vile Museveni, kama vile Sassou Nguesso, kama vile Omar Bongo na familia yake, wamedumu Obiang Nguema huku Guinea huko, wamedumu miaka kuvuka karibu 30 40 kwa utawala. Sababu gani ule udikteta ambao wanapiganisha nchini Afrika wao wazungu hao upiganisha? Japo waliangusha Mobutu eti ni udikteta.
Kwa leo mmewekewa vikwazo, sijui mnajisije au vikwazo vyenyewe kwenu vina mchango gani katika hali yenu ya kimaisha au kwa njia ya mafanikio, labda kuna kitu ambacho mtapoteza au vikwazo ambavyo wamewapa nyinyi kuwawekea inawadhuru kiasi gani?
Sisi uhakika ni kwamba vikwazo hivi kuliko vituvunje moyo, vimetuongezea sasa fursa ya kuweza kupigania nchi yetu, sababu tumejua vizuri kama vile alivyonena Magufuli, wakati adui anapozungumza mema, maana yaani wewe umemtumikia, lakini anapokunena mabaya, yaani umempiga kabisa.
Hapo ndipo tumeona kwamba kazi ambayo tunafanya dhidi ya hizi nchi ambazo zimetumwa kutuharibu ni kazi nzuri sana. Haitupunguzi kitu chochote, sababu sisi wale ambao walipigwa hizo sanctions, sijui kwamba kuna yule ambaye anakuwa na pesa zake Amerika au Ulaya. Sijui kama kuna yule analota kurudi kwenda Ulaya, sababu wale wakongomani wanaolota kwenda Ulaya ni wengi kati yao ambao walipora mali ya Kongo wakaenda kufanya investment huko. Lakini sisi miaka yetu mingi tumefanya kwa pori tukilima maharagwe na viazi. Hatuna pesa za kutusafirisha Ulaya na hatuna haja ya kwenda Ulaya. Tunataka hapa kwetu. Na sisi Rutshuru, Nyiragongo, Walikale, Lubero, yani na Kikongo mzima tuifanye hiyo Ulaya yetu kama vile alivyonena Magufuli, na tufurahi kubaki kwetu. Yani hiyo tunatupilia mbali na kuandika ni kwa sababu tulitaka hao wazungu wasiwaze sisi ni wajinga, wajue kama tunafahamu vizuri mipango yao na njama zao ambao wanazipanga dhidi yetu na dhidi ya nchi yetu.
Ningependa kujua kutoka kwako nini kabisa ambacho kimeandikwa ndani ya vikwazo hivyo kama vile sababu kubwa ya wao kuwawekea vikwazo. Nini ambacho walitaja kama vile baadhi ya sababu?
Sababu hazijulikani, hata ni za kuchekesha mpasha habari. Habari hizo wanasema eti Tokolonga aliketi na vikundi vya waasi, yani sisi, ndio cha kikwazo, ndio sababu kubwa ya kikwazo hicho. Na kikao hiki ni kile ambacho nimekwambia tulimuita ili awe shahidi ya kikao chetu cha Pinga cha mwezi wa 5 2022. Karairi Bulingo wanamstaki eti yeye amesimamisha Wakongomani ili kupigana na kuua kabila la Watusi, lakini sisi tunapigania Rutshuru, tunapigania Masisi. Tumewaswali wale wazungu, watu waliouawa Kishishi na hao wakumi kutoka Rwanda na Uganda ambao wanasupport. Watu waliuawa Ruvumu, watu waliuawa Rugari, watu waliuawa Tongo Marangara, watu waliuawa Bukombo. Watoshe hata mtusi mmoja kati ya wale watu ambao waliuawa, na wanani waliwaua ni wale watu ambao wao wanasapoti. Sisi tunadhibiti eneo zetu, mnaishi kabila zote. Watuonyeshe ni mtusi gani sisi tulichukua tukamuua sababu ni mtusi. Ni mtusi gani ambao Karairi aliua sababu ni mtusi. Na tunawakumbusha kwamba kabla wao hawajatuletea hii vita, kuanzia mwaka 1996 kupitia hiyo AFDL yao tuliishi na Watusi. Watusi hata walitoka Rwanda mwaka 1959 waliketi Bibwe pamoja na familia zetu, na sisi tulizaliwa tukiwakuta, tulisoma na wamoja.
Matakwa yetu ni kwamba jeshi letu la Kongo lote liwe wazalendo, hao mabeberu waliopenyezwa ndani waondoshwe, polisi vile, serikali vile, parliament vile, mkazi wote wa Kongo awe muzalendo halisi. Alafu sababu nimesema kuna wazalendo wasiokuwa halisi ambao wamejengwa pia na Rwanda na Uganda kuweza kutupenyeza sisi, tumewajua na tumewagundua. Nimesema halisi, nimeongeza halisi ili kuweza kutosha confusion na kuwa katika hii msemo wa kizalendo. Yaani wakongomani wote tuwe wazalendo halisi, wana Afrika wote tuwe wazalendo halisi, na ni hapo Afrika yetu itashimama, ni hapo nchi yetu Kongo itashimama. Na hao wazungu nao tunawaalika kuwa wazalendo pia, wakipenda nchi yao na wakipenda nchi zingine waache kutuletea mzozo na kutuletea usalama mdogo, ili Kongo isonge mbele, Afrika isonge mbele, na hizo nchi zao pia zisonge mbele, tukiheshimiana na tukisaidiana kwa moyo wa ukweli na uhaki na roho ya dhati. Na hapo ndipo tutajenga dunia mpya ambapo kunakuwa amani na maendeleo pasipo uchimbi.
Naamini kwamba huo ndio utakuwa ujumbe wako muhimu kwa yale mahojiano tuliyoyafanya leo. Hivi The JoFa Media inakushukuru.
Asante sana bwana mpasha habari, nashukuru pia kunishirikisha kwa maongezi haya.
Shukrani.
Asante.
Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Huo ndio mwisho wa mahojiano yetu. Hadi tutakapokutana kwa mara nyingine tena, mimi ni Molelwa Msekedide. The JoFa Media ni kwa ajili yako.